Mimi nataka niongee na vijana wa Kenya. Nataka niongee na vijana wa Kenya kuhusu kifo ya Bwana Ojwang na mahali uchunguzi imefika. Leo hii tumesikia mtu mmoja tu ameshikwa kwa hii kesi. Yule polisi alikuwa hapo Central Police Station, ikisemekana Ojwang alipigwa. Mimi nataka niulize vijana wa Kenya, nyinyi vijana msikubali kutumiwa vibaya na wanasiasa. Hii kifo ya Ojwang inafaa ikuwe mfunzo kwetu. Wanasiasa wasikuje kuscore differences na sisi vijana. Tunaona trend ya wanasiasa kutumia vijana kuwachochea na kutusiana wao wenyewe kwa wenyewe. Wanasiasa wanapata wale wenye wako na wafuasi, watu masufuri, na wanatumia wale vijana kuenda kuchochea wanasiasa wenzao, lakini mwisho yake wale vijana wanakuja kuuliwa. Nataka niwapatie example. Hapa Jacaranda tuko na famous figures. Example, tuko na Nuru Okanga, tuko na Omosh Wanawa, tuko na Songa Songa na the rest. Tumeona ile trend, wale wanaume wanatumiwa na wanasiasa sometimes kupiga opponents, lakini mi nataka niwaonye haswa vijana wa Kenya, chungeni sana na serikali na chungeni sana na hao wanasiasa. Hao watu watakuambia siri ya mwenzake, mwanasiasa fulani mwenye ni adui yake kisiasa, atakupatia information mingi sana kuhusu huyo mwanasiasa. Wewe utachukua jukwaa juu uko na wafuasi, watu wanakutegemea juu ya maneno unatoa kila siku, lakini chunga sana chenye utasema kwa hiyo media. Wale wanasiasa saa hii wenye walichochea hii maneno, kila mtu amenyamaza. Hatuoni mtu anaguza hata the deputy IG. Yes, yet amekuwa adversely mentioned. Kwa nini hatujaona hata rais akimweka kando, achukue mwingine aendeshe hiyo department kama saa hii bado anakabiliwa na kesi? Ojwang aliuliwa na mtu mwenye anamjua vizuri sana. Serikali wanajua ni nani waliua Ojwang. Mimi nataka kuongea na vijana, pigeni siasa zenu ukiwa na agenda. If you want to change something, kuwa na agenda. Usitumiwe na mwanasiasa kutengeneza pesa kidogo, pesa nane hizi yenye itakuja kuletea shida kwa maisha yako. Mimi nimeona vijana wakitusi, hata kina hao wenye nimekutajia hapo mbeleni wamesaidiwa na wale wanasiasa. Unapata mwingine anakuja anatusi tena, unatolewa mtoto kwa hospitali, unakuja unatusi tena yule mwenye alikusaidia. Unapewa pesa mingi, unaenda una misuse tena, unatumiwa na mwanasiasa kuja. Wale mwanasiasa watakuja kutoa evidence saa ile wanapata shida, saa ile ile kitu inaenda kuleta shida kwa kazi yake, atajiprotect na wewe ndio mtu wa kwanza ata eliminate. Kwa nini hatuwezi ona ile tweet Ojwang aliweka kwa Twitter? Kwa nini hatuwezi ona ni nini haswa ilifanya huyu kijana auliwe? Kijana wameteswa all the way from Homa Bay mpaka Nairobi. We are wrongly accusing the police in Central Police Station. Shida ya Ojwang ilianza kwa police station ya nyumbani. Wale watu ndio tunafaa tuwaulize ni nani alipeleka polisi kwa boma ya Babu Ojwang? Ni nani alitoa yule bodaboda alibeba polisi? Wale ndio watu wa kwanza tunafaa tujiulize kama vijana, ni nani alitoa ile order jamaa atolewe all the way from Homa Bay mpaka Nairobi? Mimi kama Jakompyuta nasema siasa zetu kama vijana, kama hatutaamka, hatutaona mbele, tuseme tunataka siasa safi, siasa yenye hatutumiwi na wanasiasa, alafu wanakuja kutuua na kutumaliza sisi wenyewe, hatutakuwa na future. Kama hatuwezi tengeneza party yenye iko na rally vijana wote pamoja, ajenda yetu, hata kama ni hii sisi kwa sisi tumeona imeanza kuonyesha dalili ya leadership, tuchukue huyo, tutafute Omosh Omondi the comedian, tumwambie wewe umeonyesha leadership, kaa na sisi kama patron, tutengeneze party yenye iko na ideals za vijana, shida za vijana yenye inaumiza vijana kila siku. Tusikubali kutumiwa na wanasiasa kutengeneza pesa kidogo, mwisho wake wale wanasiasa wanakuja wanatumaliza. Nyinyi vijana mkuwe very wise. Hao watu unaona saa hii kama Gachagua wanakuja kuweka ile chuki kati yenu na your leaders, watu wenye wamewatoa mbali wanakuja kuwaambia sasa wao ndio solution. Munafaa mkuwe very careful.
Nawaambia kama kijana mmoja wenu, juu nimeona mahali hii Kenya inaenda. Tukienda hivi tutalaumu kila kitu kwa rais, lakini hapa rais hayuko. Hapa rais hayuko kwa hii kifo ya Ojwang. Tusiblame bwana rais kwa makosa hayuko. Tunajua wale watu wenye walitoa amri ashikwe, tunajua wale polisi wenye walienda kwa boma yake, hatujaona wakiwa arrested. Hatujaona wale polisi wenye walibeba from all the way mpaka hapa. Tunasema nyinyi vijana, tukue wise, tutengeneze party yetu yenye iko na deal za vijana, yenye iko na integrity, yenye tutasimamishia maisha ya kila mtu, yenye itakuja kudefend the right of the oppressed, wale watu wako marginalized, wenye hawana kazi, wenye hawana matibabu mzuri. Ile party ya vijana, watu wenye wako na maono mzuri, au wanasiasa hakuna siku watakuja kutusaidia. Wanatumia vijana kutukana wao wenyewe kwa wenyewe, lakini shida ikitokea wakitaka evidence ni vijana ndio hawana kitu, ndio wanatolewa uhai. Tuko na uchungu sana tukiona venye Ojwang alipigwa, tukiona ile wounds na yale madhara alipata kwa police cell. We call this a police force, a police service, yet they are a police force. They are still using force to kill our young men. We change the constitution to make this a police service. A police service should be to the service of the people. They should assist people to keep law and order, to maintain peace, not to kill innocent youth. I want to ask the President of the Republic of Kenya, Bwana William Samoei Ruto. Ulisema wakati president wa Finland alikuwa hapa nchini, ulisema abduction is now a thing of the past. Hakuna kijana atatekwa nyara. Wale watu wadogo kwa hii serikali yako, wale makomanda wanatumia nguvu vibaya. Ukiua generation kama hao, young families, jamaa ako na mtoto mmoja, yeye mwenyewe ni mtoto mmoja tu kwa familia ya huyo mzee, na unakubali the young commanders wanatoa oda, wanashikwa na wanakuja kuumizwa. Ni chuki sana na kati yenye vijana na hii generation ya wazee. Ni chuki tunapanda kati ya vijana na wale watu wanatuongoza. Mimi nataka niongee na vijana, tuchungeni sana na siasa zetu za pesa nane za kutumiwa na wanasiasa. Tuchungeni sana za siasa ya kutusi na bila mpango kusema policies yenye utakuja kuchange. Sisi tunataka siasa ya kusema shida ya Kenya. Hatujaona factories zenye walisema. Ruto hajajenga zile factories za kutengeneza viatu walisema atajenga Kajiado. Hajatengeneza ile fish processing plant yenye alisema atawekea watu wa Nyanza. Hatujaona maji ikitembea kwa yale watu wenye hawana maji. Hizi ndio siasa ya vijana tunafaa tukuje nayo, hata kama ni sisi kwa sisi, tuchague hii ndio party tunaweza rally behind, tutengeneze ikuwe a political party iko na ideologies. Hii ndio itakuja kutusaidia, sio mambo ya kupewa handout. What is 700,000? Unapewa tena unakuja kupinga watu kwa siasa. Unapewa milioni 1 bado unakuja kuanza kutusi watu. Change your life first, then utakuja kupata manufaa. Siasa zetu tunataka kuwe na siasa safi. Nikiongea kidogo kwa safari.